Na mambo manne ni katika tabu, shida na ubaya na ukosefu wa furaha ya dunia. Ukikosa haya manne, umekosa furaha ya dunia na unaishi kwa tabu na shida. Jambo la kwanza, almar'atu suu, ukimpata mke mbaya wewe umekosa furaha ya dunia. Jambo la pili, aljaru suu, ukimpata jirani, ukimpata mke muovu, narekebisha. Na mambo manne ni katika kukosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, almar'atu suu, mwanamke mbaya, kumpata mwanamke mbaya, kumpata mwanamke muovu. Ikiwa mke wako ni mbaya na muovu, anachonga kweli kweli, tantalila kweli kweli, chiriku kweli kweli, hana heshima wala adabu kwako, baba, umekosa sehemu ya furaha ya dunia. Na mambo manne atakaye yakosa, huyo amekosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, mambo manne atakayopewa amekosa furaha ya dunia: kumpata mwanamke muovu, waljaru su, kumpata jirani muovu, walmaskanu dayiq, na kupata nyumba kiduchu, nyumba ndogo. Mzee wa 10 kwa 10 miguu minne inatosha. Mtume anasema umekosa furaha ya dunia. Weka nia kuanzia sasa, tafute hekari nzima ujenge nyumba yako pahala pengine wewe na mkeo mnakimbizana pale mechi ya Simba na Yanga humo ndani. Mtume Muhammad anasema na atakayekosa mambo manne huyo amekosa furaha ya dunia. Atakayepewa mambo manne huyo kapewa, huyo kakoseshwa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, ukipewa mke mbaya muovu umekosa furaha ya dunia. Jambo la pili, ukimpata jirani muovu umekosa furaha ya dunia. Jambo la tatu, ukipata nyumba isiyokuwa na nafasi umekosa furaha ya dunia. Jambo la nne, walmarkabu su, ukipata kipando kibaya umekosa furaha ya dunia. Kwa lugha sasa, ukipata gari kimeo, shekhe, huna furaha ya dunia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.